Karibu sana ndugu mtazamaji wa BM Media. Leo tutakuhabarisha kuhusu safari ya Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki, nyota wa Burkina Faso anayeangaza Ligi Kuu Tanzania. Stephane Aziz Ki, kiungo mahiri mwenye asili ya Ivory Coast, lakini akiichezea timu ya taifa ya Burkina Faso, ni miongoni mwa wachezaji wenye kipaji na mvuto mkubwa katika Ligi Kuu ya Tanzania. Alizaliwa tarehe 6 Machi 1996 na tangu kuwasili kwake nchini Tanzania amekuwa kivutio kwa mashabiki wa soka na kuonyesha uwezo mkubwa uwanjani. Safari ya soka kabla ya Tanzania. Kabla ya kutua Tanzania na kujiunga na Young Africans, Aziz Ki alipitia katika vilabu mbalimbali. Alianza safari yake ya soka katika timu za ASEC Mimosas na AFADJ KANOU nchini Ivory Coast. Baadaye alijaribu bahati yake barani Ulaya ambapo alichezea vilabu kama Nea Salamis, Omonia Nicosia Cyprus na Aris Limassol Cyprus. Uzoefu wake katika ligi za Ulaya ulimsaidia kukuza uwezo wake na kuwa mchezaji mwenye uwezo wa kufanya maamuzi sahihi na mwenye mbinu za kisasa. Kujiunga na Young Africans na athari yake. Tarehe 15 Julai 2022, Aziz Ki aliweka saini ya kujiunga na Young Africans, moja ya timu kubwa na maarufu nchini Tanzania. Tangu wakati huo, amekuwa mhimili muhimu katika safu ya kiungo ya timu hiyo. Uwezo wake wa kupiga pasi sahihi, kudhibiti mpira na kufunga magoli yamemfanya kuwa kipenzi cha mashabiki wa Yanga. Takwimu zinaonyesha kwamba hadi mwezi Juni 2024, Aziz Ki amefunga magoli 33 katika mashindano yote akiwa na Yanga. Hii ni ushahidi wa mchango wake mkubwa katika mafanikio ya timu. Goli pendwa. Kati ya magoli mengi aliyofunga, goli langu pendwa ni lile alilofunga dhidi ya Simba tarehe 25 Mei 2024. Lilikuwa ni goli la maajabu lililowafanya mashabiki wa Yanga kufurahi na kushangilia. Imeandikwa na Brown Mwangasa na kusomwa na BM Media. BM Media tunatoa pongezi kwa Stephane Aziz Ki baada ya kufunga ndoa na Hamisa Mobetto. Usisahau kusubscribe channel ya BM Media na kutoa maoni yako kwa marekebisho zaidi. Asante.
Stefano! Stefano!